I want to talk about the ascending power.
Leo ningependa kuongea nguvu ya kupaa, nguvu ya kupaa,
The ascending power. The power to ascend.
nguvu ya kufanya upae.
Now, the word ascend, it means to climb up, to come up, to move up.
Neno kupaa linamaanisha kupanda juu, kwenda juu, kuenenda juu.
I repeat, the word to ascend, it means to climb up, to come up, or to move up.
Narudia, neno kupaa linamaanisha kupanda juu, kwenda juu, ama kutembea ukielekea juu.
It is like an airplane which is on the runway
Ni kama ndege ambalo liko katika mahali pa kupaa
and it is ready to take off.
na liko karibu tu kupaa,
And it gets all the power.
linapata nguvu inayohitajika, engine zote zinafanya kazi.
All the engines are running. It crosses in every vacuum and fills itself with, I don't know, it is supposed to be, for it to be airborne, there are the aerodynamics it takes.
Sasa inapata kule kuweka sawazisha hewa ili iweze kujiandaa.
And once it runs off the driveway,
Na inapoingia katika hiyo barabara ya kupaa, inapaa.
it takes off. You know, let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli, ukiona ndege
If you see an aeroplane that carries about 400, 500 people,
ambayo imebeba watu 400 500,
you will not in your own simple imagination think that thing can be airborne.
katika mawazo yako ya kuwaza na kufikiria, huwezi ukafikiria kwamba inaweza paa, inaweza enda juu,
You can't believe that that huge thing can be in the air.
kwamba hiki kitu kikubwa hivi kitapaa angani,
Because until now we know the law of gravity.
kwa sababu mpaka sasa tunajua sheria ya gravitia, kwamba chochote ambacho kinaenda juu lazima kirudi chini.
That anything that goes up, it has to come down. Including you, if you try to jump up, you still come down.
Hata wewe unapojaribu kuruka lazima urudi.
If you throw anything in the air, it comes down.
Ukirusha kitu hewani lazima kirudi chini.
And that is why you cannot think
Na hiyo ndio sababu huwezi fikiri
that an aeroplane that is bigger than that almost 2 times this tent,
kwamba ndege ambao ni mara kama mbili hema hili
it can, and it is full of fuel, and it is heavy,
na imejaa mafuta na iko nzito,
It can be airborne.
ya kwamba inaweza panda juu.
But there is a power which is called the aerodynamic power
Lakini kuna nguvu ambayo inaitwa nguvu ya kufanya kitu kipae,
that makes it go against the law of gravity.
ambayo inasababisha kiende kinyume na nguvu za gravitia.
That thing can remain in the air for the next 10, 12, 15 hours.
Hicho chombo kitakaa angani masaa 10 na 12 yajayo.
Very soon we are going to have a direct flight from JKIA to where?
Hivi
To Washington. Is it Washington? To Washington. How many hours?
tutakuwa na ndege ambayo itakuwa
How many hours are those?
ikienda moja kwa moja
How many hours? Masaa ngapi? 17. 17 hours.
masaa 17 hewani.
Masaa 17 ndege ikiwa hewani. Bwana asifiwe. How many are with me?
Hey, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. It is not a simple thing.
Sio jambo rahisi, pana nguvu.
There is a power. Now, everybody hear me.
Sasa kila mtu nisikie,
There is a power in the Word of God, and it is called the ascending power.
pana nguvu katika neno la Mungu, na inaitwa nguvu ya kupaa.
Higher. Now, the opposite of the word ascend, it is called the power to descend.
Kinyume cha neno kupaa ni power ya kushuka.
What does it mean to descend?
Nguvu inamaanisha nini kushuka?
To descend is to move from a higher position or a higher level to a lower position.
Ni kushuka kutoka kiwango cha juu uende kiwango cha chini.
And to descend is very simple.
Na kule kushuka ni rahisi.
It is simpler to descend than to ascend.
Ni rahisi sana kushuka kuliko kupaa.
Now we see the two powers in the Bible.
Tunaona nguvu hizo mbili katika Biblia, lakini la kushangaza,
But what is amazing is that the Bible has taken more on the power of ascending than the power of descending.
nguvu, Biblia imetilia mkazo zaidi kuhusu nguvu ya kupaa kuliko nguvu ya kushuka.
That is why the Bible says, Job chapter 8 verse number 7.
Ndio sababu Biblia inasema Ayubu 8 mstari wa 7, Ayubu 8 mstari wa 7.
Job chapter 8 verse number 7. All my scriptures NIV will be very good. You are beginning, everybody read with me if you can. 1, 2, 3. Your beginnings will seem humble, so prosperous will be your future, or your future be.
So will be future.
Amen. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako, hatima yako itakuwa nini?
Ni mdogo.
Kubwa
Utafanikiwa zaidi.
zaidi.
Hata kama mwanzo wako ni mdogo.
Ni mdogo.
That is called the ascending power.
Sasa hiyo inaitwa nguvu ya kupaa.
You start off somewhere low, but as you walk with God, He causes your life to ascend.
Unaanza mahali chini, lakini unapotembea na Mungu anasababisha maisha yako yapae.
Now let me amaze you. I'm not going to take much time.
Nikushangaze pia, sitachukua muda mrefu.
Ezekiel 41 verse 7.
Ezekieli 41 mstari wa 7.
Please give me Ezekiel 41 verse number 7.
Nipe Ezekieli 41 mstari wa 7.
Ezekiel chapter number, it says, everybody, if you can, 1, 2, 3.
The side of the temple were wider at each successive level.
The side rooms all around the temple were wider at each successive level. The structure surrounding the temple was built in ascending stages so that the rooms widened as one went upward.
The structure surrounding the temple was built in a stages. Widened as
A stairway went up from the lowest floor to the top floor through the middle floor.
to the top floor through the middle floor.
Wangapi wanapenda neno la Mungu? Wangapi wanapenda? Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Unajua hapa nguvu yetu ni neno la Mungu. Kama tutashika neno la Mungu vile lilivyo, na usijaribu kutoatoa ama kufikiria, wewe uamini, bora tu uamini, utaona matendo ya Mungu. I'm telling you the truth, you will see the power of God.
Amen. Utaona nguvu za Mungu kama utathubutu kuliamini neno la Mungu kama lilivyo.
If only you dare to believe the word of God as it is. How many are saying, I'm going to believe the word of God as it is?
Wangapi wanasema nitaamini neno la Mungu lilivyo?
Let me show you the structure of the temple.
Wacha nikuonyeshe muundo wa hekalu.
It is right there. When Solomon built the temple, God had given instructions on how the temple was to be built.
Uko pale. Suleimani alipojenga hekalu, Mungu alikuwa amepeana maagizo jinsi ya kulijenga.
And right there we see a kind of a very simple
Na hapo tunaona kwa urahisi
architectural drawing.
muundo wa kiujenzi, majengo ya majumba vya kando
The side rooms all around the temple, the Bible says they were wider at each successive level.
vilikuwa vinaenda vikipanuka katika kila kiwango kipana.
So it means the rooms that were down,
Inamaanisha vyumba vya chini vilikuwa ndogo, lakini unapoanza kupanda
they were smaller. But as you start to ascend, the rooms became bigger and wider.
vyumba vinakuwa vikubwa na vipana,
The structure surrounding the temple was built in ascending stages.
na ilikuwa imejengwa katika hali ya kupanda viwango.
Hallelujah. So that the rooms widened as one went upwards.
Hallelujah. Hivi kwamba vyumba vilipanuka na kuwa vikubwa ulivyokuwa ukipanda juu.
It's a very amazing structure, which has got a base that is small.
Ni jengo la kustajabisha ambalo liko pale chini ni ndogo msingi.
It is like this tent that is upside down.
Ni kama hema hili lilikuwa limegeuzwa liangalie chini juu.
The low part is small, but as you move higher, it becomes wider and wider.
Sehemu ya chini ni ndogo, lakini unapoenda juu inapanuka na kupanuka.
Hallelujah. A stairway went from the lowest floor to the top floor through the middle floors.
Hallelujah. Nayo ngazi ilitoka kwenye chumba cha chini ikipitia chumba cha katikati kwenda juu.
Today we have got very amazing architectural growing that you see in buildings all over the world.
Leo tuna vyumba vya ajabu ajabu ambavyo vimejengwa duniani kote.
You will see a building that looks like an egg.
Utaona jengo ambalo linakaa kama yai.
Down there it is very narrow.
Pale chini ni nyembamba, alafu napanuka.
And then it widens. Up there it is bigger.
Pale juu ni kubwa.
We have powerful architectural drawings today.
Tuna mijengo ya ajabu ajabu siku ya leo,
But there is none of them that was as amazing as the temple.
lakini hamna yeyote ambaye ilikuwa ya kushangaza kama hekalu hili.
Because it was small down there, but the rooms became bigger and wider as you moved higher.
Manake lilikuwa ndogo pale chini, lakini vyumba vikawa vikubwa na vipana unapoenda juu.
Basically speaking, everybody hear me.
Kwa kuongea kimsingi, kila mtu nisikize,
That is the structure and the drawing and the architectural mindset of God concerning the life of his children.
hayo ndiyo mawazo ya Mungu na mchoro wa Mungu kuhusu wana wake.
God intended that as you start somewhere low and as you walk with God, He will release what is called the ascending power.
Mungu alikusudia unapoanza pale chini na unapotembea na yeye, ataachilia kile kinaitwa nguvu ya kupaa.
And as you move, your life becomes bigger, your way becomes brighter,
Na unapopanda maisha yako yanapanuka, njia yako inafanyika yenye nuru,
your achievement becomes greater, your family becomes bigger,
unayoyafikia yanakuwa makubwa, familia yako inakuwa kubwa,
your achievement becomes bigger,
ambapo kuyafikia yanakuwa makubwa,
and that is called the ascending power.
na hiyo inaitwa nguvu ya kupaa.
How many are hearing me? Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Turn to somebody, tell them, receive their ascending power.
Receive the Ascending power.
Tell them there is ascending power that God is releasing today in your life.
There is ascending power that God is releasing today in your life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
How many are with me? Blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
Now, as if let me come very fast.
Niende kwa haraka.
Let me prove this to you. Psalm chapter 24, verse number 1 says, the earth is the Lord and the fullness thereof.
Zaburi 24 mstari wa kwanza unasema, dunia ni ya Bwana na vyote vilivyomo.
Who and those who do what? Are you reading with me? Read again. Let's start. 1, 2, 3.
The earth is the Lord and everything there.
The earth is the Lord and everything in it. The world and all who live in. Go to verse 2 and 3.
Mstari wa pili na wa tatu.
For he has founded it upon the seas and established it upon the what? Upon the waters.
The water.
Okay, go to verse 3.
Who
Who may ascend the hill of the Lord?
stand of the Lord
Who may stand in his holy place?
in his holy praise.
Ni nani atakwea kwenye mlima wa Bwana? Bwana asifiwe. And then verse number 4, it will start giving us the qualification.
Hallelujah. Mstari wa
He that has who? Clean hands and a pure heart.
clean hands, pure heart.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Biblia inasema nini? Heri wenye moyo safi, maana watamuona nani?
Mungu.
Watamuona Mungu. Amen.
Amen.
Wale walio na mikono misafi ni kusema they have decided, they have vowed to walk with God without any blame.
Wameamua, wamekiri kutembea na Mungu bila kukuwa na shutuma yote.
Clean hands, that means you are living a blameless life.
Mikono misafi ni kusema unaishi maisha yasiyo na lawama.
When somebody say my hands are clean in this matter,
Mtu akisema mikono yangu ni misafi kwa swala hili, inamaanisha kwamba
it means I'm not guilty. I was not involved in the dealings.
mimi sijahusika katika mambo haya.
So a person with a clean hand is a person who have decided to walk with God blameless.
Mtu ambaye ana mikono misafi ni mtu ambaye ameamua kutembea na Mungu bila lawama.
And he that has a pure heart.
Na aliye na moyo safi.
What is a pure heart?
Moyo safi ni nini?
A pure heart is a heart after God.
Moyo safi ni moyo unaotafuta Mungu.
It's a heart that trusts in God.
Ni moyo unaotumaini Mungu.
It's a heart that depends on God.
Ni moyo unaotegemea Mungu.
It's a heart that puts God as an anchor.
Ni moyo ambao unaweka Mungu kama nanga.
It's a heart that decides to live on the law of the word of God.
Ni moyo ambao umeamua kuishi katika sheria za Mungu.
And it continues.
Na inaendelea.
Now, let's go back.
Turudi.
Now, isn't it amazing? Me, I find it amazing.
Na alipata jambo hili la kushangaza.
And hear me, connecting Psalm chapter 23 and Psalm chapter 24.
Na Zaburi, kuunganisha Zaburi 23 na Zaburi 24.
Psalm 23 we know.
Zaburi 23 tunajua.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
He leads me beside still waters. Bwana asifiwe. So you know it.
Hallelujah.
He makes me lie down in green pastures.
Unaijua?
He leads me beside still water. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Yeah, even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for you are with me.
With me.
You are Lord and your staff, they comfort me. And you prepare a table before me, right in front of my, you anoint my head with oil, my cup runs over.
Before me in the presence and
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
goodness and mercy the days of my life.
Now, after Psalm 23,
Baada ya Zaburi 23,
which is a psalm of knowing God as a shepherd,
ambayo ni zaburi ya kumjua Mungu kama mchungaji,
isn't it amazing that Psalm 24, it talks about who will ascend the mountain of the Lord?
je, si ni kushangaza kwamba Zaburi 24 ya kwamba ni nani atakayekwea kwenye mlima wa Bwana?
That tells me when I have the Lord as my shepherd
Hiyo inaniambia wakati nina Bwana kama mchungaji
and I learn to walk in the things of God,
na nimejifundisha kutembea katika mambo ya Mungu,
I will attract what is called the ascending power.
nitavutia kile ambacho kinaitwa nguvu ya kupanda, nguvu ya kukwea, ambayo nguvu ambayo Mungu anasema, Ayubu anasema,
The power that Job is saying, Job is saying, though your beginning is small,
ingawa mwanzo wako ni mdogo,
your latter end shall greatly increase and be prosperous.
mwisho wako utaongezeka na utafanikiwa.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Show me anybody in the Bible who walked with God and remained in the most low position.
Nionyeshe yeyote katika Biblia ambaye alitembea na Mungu na akabakia katika eneo la chini.
All of them, they attracted in their life what I am calling the ascending power.
Wote walivutia katika maisha yao kile ambacho nakiita nguvu ya kupanda, nguvu ya kupaa.
Jesus ascended from heaven.
Yesu akapaa kwenda mbinguni.
He has descended from heaven.
Alikuwa ameshuka toka mbinguni.
And he came here on earth.
Akaja duniani.
And he was here for some time.
Na akawa hapa kwa muda.
And after now his ministry, 3.5 years of ministry.
Na baada ya huduma yake ya miaka 3.5,
We are in a season, everybody hear me, when Jesus was preparing to ascend back to heaven.
tuko katika majira kila mtu asikie, ambapo Yesu alikuwa anajiandaa kupanda kurudi mbinguni.
Very shortly, we are going to be in the book of Acts chapter 1,
Kifupi, tutakuwa katika kitabu cha Matendo sura ya 1,
where Jesus gathers the disciples in the Mount of Olives.
ambapo Yesu anakusanya wanafunzi katika mlima wa Mizeituni.
Now, let me show you.
Wacha nikuonyeshe.
Come to Ephesians chapter number 4.
Waefeso 4.
And let's go slowly there a bit.
Twende pole pole pale.
Ephesians chapter 4, let's read from verse number 7.
Tusome toka mstari wa 7.
1, 2, 3, read with me.
But each one of grace given as Christ apportioned it.
But to each one of us grace has been given as Christ apportioned it. Okay? Bwana asifiwe. Now, tell your neighbor, grace is given you
Grace is given you as Christ has apportioned it.
as Christ has apportioned it. Okay, we will know what it is grace for what.
Tutajua ni neema nini.
Go to verse number 8.
Mstari wa 8.
This is why, hamusomi 1, 2, 3.
This is why it when he ascended,
This is why it says, when he ascended on high, he led captives in his train and gave gifts to men.
he led captive his and gave to men.
Continue. What does he ascended mean, except that he also descended to the lower earthly regions?
Then except that also ascended to the lower earthly regions.
Continue, verse number 10.
He who descended is the very one who ascended higher than all the heavens in order to fill the whole universe.
He who descended Okay, now let me go back to verse 7.
Nirudi mstari wa 7.
Through Jesus Christ.
Kupitia Yesu Kristo.
Write down these points if you are writing.
Andika mambo haya kama kupitia Yesu.
Through Jesus Christ. Number 1.
Jambo la kwanza, zote
All of us, we are given grace.
tumepewa neema.
And that grace is what I'm calling the grace to ascend.
Na neema hiyo ndio naita neema ya kupaa.
The grace to ascend.
Neema ya kupanda.
Just like he himself ascended.
Kama vile yeye alivyopanda kupanda mbinguni.
When we come to Jesus Christ, when we believe in the Lord, when we get connected to the power of resurrection,
Tunapokuja kwa Yesu, tunapoamini Bwana, tunapounganishwa na nguvu ya ufufuo,
to every one of us, grace is a portion, which is a grace to ascend.
kwa kila mmoja wetu neema tumegawiwa, ambayo ni neema ya kuwezesha kupaa.
It is a grace to ascend
Ni neema ya kuwezesha kupaa katika maisha yako.
in your life. You are not hearing me. It is a grace to ascend in your life, in your health, in your marriage, in the life of your children, in your career, in your business, in your ministry.
Haunisikii? Ni neema ya kuwezesha kupaa maishani mwako, katika afya yako, katika ndoa yako, katika maisha ya watoto wako, katika taaluma yako, katika biashara yako, katika huduma yako.
Through Jesus Christ, we are given the grace, a grace to live a life of ascending.
Kupitia Yesu Kristo tumepewa neema, neema ya kuishi maisha ya kupaa,
Not a grace to bring you down.
sio neema ya kukushusha chini.
No, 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 no.
Hapana, ni neema
It is a grace to make you what you could have never become.
ya kukuwezesha ufanyike kile ambacho ungelifanyika.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Now, this is the difference between us and the people of the world.
Sasa hii ndio tofauti yetu na watu wa dunia.
The people of the world, somebody can go to the university and get a master's degree.
Watu wa dunia, mtu anaweza enda chuo kikuu na apate degree ya master, apate kazi nzuri, afanye maisha yaende vizuri.
Get a good job. Do a very good. But the grace of God is not at work in his life.
Lakini neema ya Mungu haitendi kazi maishani mwake.
And as a result, those people who have the grace, they end up achieving more
Na kwa sababu hiyo, watu walio na neema wanaenda kufikia makubwa
than those people who have great achievement in life without the grace.
kuliko wale ambao wanameafikia makubwa maishani bila neema.
That is why God taught Paul, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in your weakness.
Hiyo ndio sababu Mungu akamwambia Paulo, neema yangu imekutosha, kwa sababu nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu wako.
All of us in Christ, we have been apportioned the grace.
Zote katika Kristo tumepewa neema,
The grace to ascend.
neema ya kutuwezesha kupanda,
I say the grace to ascend.
neema ya kutuwezesha kupanda,
The grace to ascend.
neema ya Kupaa.
The grace to ascend.
Neema ya kutuwezesha kupaa.
That's what it says, verse 8.
Inasema hivi.
This is why, everybody read with me, read with me. 1, 2, 3. This is why it says, when he did what?
it is said, when he Ascended,
When he ascended on high, he led what?
he Captive Into his train.
Captivity what? And he did what?
And he gave gifts to men.
He gave gifts to men. Do you see that?
Unaona hayo?
This is why it is said, it is written, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gifts to men.
Hiyo ndio sababu inasemekana, imeandikwa, alipopanda juu zaidi, aliweka mateka mateka, akapeana vipawa kwa wanadamu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Now I want you to know the way in order for you to receive the grace,
Ningependa ujue ili uweze kupokea neema,
you got to understand that you are ascending.
lazima uelewe ya kwamba kupaa kwako
It is supposed to empower other people.
kunafaa kutia nguvu wengine.
When Jesus ascended, he gave gifts to men.
Yesu alipopaa mbinguni, Akapeana vipawa kwa wanadamu, akainua watu wengine wapae na yeye.
He lifted other people along his trail. God wants you to receive the ascending power and grace
Mungu anataka upokee nguvu ya kupaa na neema
so that you can help other people.
ili uweze kusaidia wengine.
You cannot ascend alone.
Hauwezi paa juu peke yako.
You got to ascend so that you can be a blessing to others.
Lazima upae juu ili uwe baraka kwa wengine,
So that you can be a blessing to the work of the ministry.
ili ufanyike baraka kwa kazi ya huduma.
Number 9, verse 9 says, what does that mean?
Mstari wa 9 unasema, Hiyo ina maana gani?
He that descended is the same one that ascended.
Yeye aliyeshuka yeye ndiye huyo huyo aliyepaa.
And I want to repeat the same.
Na ningependa nirudie, wewe ambao uliyeshuka ni wewe utakaye paa juu.
You who descended is the same you. You are going to ascend. Wewe.
Wewe Mimi niliyeshushwa Ni mimi tu nitakayepandishwa.
Sema mimi. Niliyeshushwa. Ni mimi. Nitakayepandishwa. Sema mimi.
Mimi niliyekuwa chini Ni mimi Nitakayekuwa juu Katika jina la Yesu.
Nilikuwa chini. Ni mimi. Nitakuwa juu. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
He also descended to the lowest part of the earth What does it verse 10?
Yeye aliyeshuka chini akaenda sehemu ya chini kabisa ya dunia.
Connect with verse 10, verse 9 and 10. He also descended is the very one who did what? Ascended.
Aliyeshuka chini juu, wewe uliyeshuka chini ni wewe pia ambaye utapaa juu.
You who descended is the same you who is going to ascend. The same Jesus who descended and went even to hell is the same one who people saw.
Yesu ambaye alishuka akaenda hata kuzimu ni yeye pia ambaye watu walimuona, wakamuona akipaa juu.
They saw him descend. Watu wale waliyekuona ukishushwa, ukishuka, hao hao ndio watakuona, watakuangalia, watakutazama ukipaa, ukipaa, ukipaa.
Wale ukishuka, ukianguka, ukipaa, ukipanda, ukipanda. Yes.
Now let me finish.
Wacha nimalizie.
He who descended is the very one that ascended.
Aliyeshuka ni yule yule aliyepaa.
God will cause you that people saw you descend, ascend to the highest.
Mungu atasababisha watu waliokuona ukishuka wakuone ukipaa katika mahali pa juu.
Psalm 68 verse 18.
Zaburi 68 mstari wa 18.
The Bible says, when you ascended on high,
Biblia inasema, wakati ulipopaa juu mbingu,
you led captivity captive. Everybody read with us. When you ascended on high, you led captives in your train.
when you ascended, you led captives in your train
You received the gifts from men, even from the rebellious, that you, O Lord God, might dwell there.
from men, even from the river, might dwell there.
When you ascend,
Unapopaa, sikiza,
listen to me, you will hold captive what held you captive.
utateka nyara kilichokuteka nyara.
The power to ascend is the power that makes you to get loose of your captivity.
Nguvu ya kupaa ndio inakusababisha uweze kujipokonya kutoka kwa mateka na utumwa
Always in life, everybody hear me.
maishani. Kila mtu nisikie,
There are people.
kunao watu
Kujani hapa Zamina, kujani, kujani haraka. They hold you,
wanashika maisha yako, miguu wanakushikilia chini, wanahakikisha hauendi mahali, wanahakikisha hauendi mahali, umeshikwa, Umeshikwa mateka.
your life down. They make sure you are going nowhere. They make sure you are going nowhere. You are held. Umeshikwa nyara.
Umetekwa nyara.
Hiyo ndio sababu watu ambao ni walevi inakuwa ngumu kujinasua. Those people who are in family, historical and lineage of poverty, it becomes very difficult.
Watu wale ambao wako katika familia, umaskini wa kiukoo unafanyika mgumu mno.
And there is always power
Na pana nguvu kila wakati na inakushika chini.
that hold you down. Some of it is sickness, diseases, oppression, hopelessness.
Hii ingine ni magonjwa, maradhi, kufinyiliwa, kupoteza tumaini.
They make sure you are going nowhere.
Inahakikisha huendi popote.
Wait until the power to ascend come over you.
Wacha ngojea mpaka nguvu ya kupaa ije juu yako.
When you ascend on high, you lead the captivity captive.
Unapopanda juu, unawachukua waliokuwa mateka, unawateka nyara.
And they are held captive now.
Na wanashikwa, wanateka wote pamoja.
All of a sudden, wale walikuteka nyara wote, kujeni mbele.
Waliokuteka nyara wote.
Simameni hapa, wachana. Hawa ndio walikuteka nyara.
Walioniteka nyara.
Sasa ndio hao umewateka nyara, umewateka nyara, umewateka nyara, umewateka nyara.
Nawateka nyara. Nimewateka nyara. Nimewateka nyara. Nimebeba.
Wale walikuteka nyara, may you hold captive what held you captive.
Hebu kateke nyara kilichokuteka nyara katika jina.
Jesus. When the ascending power come over you, you will hold captive what there before had held you.
Nguvu ya kupaa inapokuja juu yako, utateka nyara kilichokuteka nyara hapo awali.
Another thing, when you break and that ascending power come over you, people will bring you gifts.
Jambo lingine, nguvu ya kupaa inapokuja kwako, watu watakuletea vipawa.
They will say, we want to be associated with you.
Tunataka kuitanishwa na wewe.
Those people who held you captive,
Watu waliokuteka nyara,
when the ascending power come over you,
nguvu ya kupaa inapokuja juu yako, watakuja kwako na vipawa.
now they will come to honor you. Unajua nilienda China, nikaona simu mzuri, nikakufikiria, nikasema nikuletee.
Oh, unajua nienda chai uchi. Nilienda Uchingo nikakula sio mchingo. Simu nzuri na sio mchingo. Kakuletea.
Nilienda kule Dubai, nikaona hii tai, nikasema hii tai ndugu yangu inaweza kutoa mzee.
Dubai. Inaweza kukutoa vizuri.
Nilienda kutembea huku, nikakuja na hii mandizi. Nikaona hii mandizi mkikula inaweza wasaidia sana.
Inaweza wasaidia.
Kwa sababu gani?
Nitembea huko.
When you start to ascend, people will bring you gifts.
Unapoanza kupaa, watu watakuletea vipawa.
You believe it because you will see it with your own eyes.
Amini, manake utaona na macho yako.
Hapa kuna mtu hajawahi celebrate birthday. Right now you are 37 years.
Uko na miaka 7.
Hujawahi ona watu wakikucelebrate birthday.
Hata watu hawajuagi ikikuja na ikipita.
Wait until you start to ascend.
Ngojea uanze kupaa.
Utakuta kitu kinaitwa surprise birthday.
Surprise, surprise.
Surprise!
Surprise.
Surprise!
Surprise birthday.
We thought to offer you a surprise birthday.
Tuliona tukuletee birthday ya kukushangaza, ya kushtua, ya kushtua.
It is because you are now somebody to be celebrated.
Ni kwa sababu saa hii wewe ni mtu wa kusherekewa.
There before nobody could notice you.
Hapo mbeleni hamna mtu angegundua uko.
Nobody was interested with you.
Hakuna aliyetaka mambo yako.
But the grace to ascend,
Lakini nguvu ya kupaa inakufanya, inakusababisha uonekane.
it makes you noticeable. It makes people to celebrate you.
Inasababisha watu wakusherekee.
It makes people to bring you gifts.
Inasababisha watu wakuletee vipawa.
May that be your story in Jesus' name.
Na hiyo iwe story yako.
I say, may that be your story in Jesus' name.
Iwe hadithi yako katika jina la Yesu.
Somebody say yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Somebody say, I will be celebrated.
I will be celebrated.
Somebody lift up and say, my Father, my Father.
My Father,